Wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Mungu wa Utatu, Mungu aliye hai, nikizungumza kutoka Mwanza, Tanzania. Majina yangu naitwa Pastor Eric Mtalemwa, ambaye nimekuwa nikizungumza na wewe habari njema kupitia chaneli yetu ya Pastor Eric Mtalemwa Baragumu TV. Na siku ya leo nitakuletea ujumbe wa neno la Mungu wenye kichwa kinachosema Mungu si mumbea, Mungu si mbea, Mungu si mbea. Bila shaka siku yako imekwenda vizuri, nami siku ya leo nitakuwa narejea katika kitabu cha Yona sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho ile ya 4. Na habari hizi za Yona nitazisoma katika sura ya kwanza na tutaenda moja kwa moja. Kwa hiyo ninaomba Roho Mtakatifu atujalie ili tupate kutembea pamoja kwa ajili ya kutafakari ujumbe katika siku ya leo. Nitasoma Yona sura ya kwanza, nayo inasema: basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapiga kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremkia Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Siku ya leo nahitaji kuzungumza ili neno la Mungu. Kwanza kabisa ninataka kusema kwamba wahubiri wengi wa kitabu cha Yona wamekuwa wakikichukulia kwamba Yona ni mtu ambaye aliukimbia wito wa Mungu, ni mtu ambaye alikimbia utumishi. Lakini mimi siku ya leo nitahitaji kuzungumza kwa habari ya engo nyingine. Nitazungumza kutoka kwenye kona nyingine ya kumtazama Yona. Yona alikuwa ni nabii na ni mhubiri kabisa mzoefu. Ni mhubiri ambaye alikuwa anafanya kazi ya Injili. Alitumwa mara kwa mara na Mungu kwenda mahali mbalimbali, lakini ilipofika zamu ya kwenda Ninawi, Yona hakuwa tayari kwenda. Kwa sababu gani? Inazungumzwa na kwa ufunuo wa wafundishaji wa neno la Mungu, kama ambavyo zilivyo shule za mafundisho mbalimbali na marabi wengi wanazungumza kwamba Ninawi ni nchi ambayo ilikuwa na uadui na Waebrania. Yona alikuwa ni Mwebrania na Ninawi walikuwa ni Waninawi. Basi Yona hakuhitaji watu wa Ninawi wasikilize Injili kwa sababu alijua kwamba Mungu ni mwenye rehema na huruma. Wakisikiliza Injili yake watatubu na kumgeukia Mungu na Mungu atawasamehe. Yona alijua kwamba Mungu si Mungu anayehukumu kwa kusikia umbea, si Mungu anayehukumu kwa kusikiliza maneno. Ni Mungu anayetaka kuzungumza na mtu kwanza na kumprove kwamba huyu mtu amekosa au hajakosa. Na kama amekosa, je, ana nafasi ya kutengeneza tatizo lake ili mahusiano yaendelee au hiyo nafasi haipo? Lakini kwa Mungu ipo. Yona hakutaka hiyo nafasi iwepo. Yona alitaka nafasi ya Waninawi ipotee kabisa. Alitaka kuchukua rushwa ya kuwaficha neno la Mungu. Hiyo ilikuwa ni rushwa. Ni mtumishi aliyekuwa amechukua rushwa, hataki watu wa Ninawi wasikilize neno la Mungu. Anataka rushwa ya kisasi. Rushwa ya kisasi kwamba hawa watu wapigwe pasipo kubadilika. Hawa watu siku moja wanyeshewe kiberiti, Mungu awachome pasipo kusikia Injili, kwa sababu wanaweza wakatubu. Ndio maana alikimbia. Unaweza ukasema, Pastor Mtalemwa, hapa tunataka ututhibitishie kwa maandiko. Twende pamoja kwenye sura ya 4 uone kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati Yona alipokuwa amewekwa kwenye, amemezwa na samaki, ikaenda yule samaki akaenda akamtema kwenye pwani, akamtema pwani. Neno la Bwana lilimjia mara ya pili. Mungu anamwambia, nimesha kwambia Yona, unatakiwa kwenda Ninawi. Umekuwa ukienda maeneo mbalimbali kuhubiri kwa sababu nimekutuma mimi. Hata kama ulikuwa utashi wako unahubiri Injili kwa kuangalia ukanda. Usihubiri Injili kwa kuangalia ukanda. Hubiri watu wote kwa sababu watu wote ni wa kwangu. Watu wote ni wa kwangu. Neno la Bwana likamjia mara ya pili, nenda ukapiga kelele juu ya mji wa Ninawi, kwa sababu uovu wao umefika machoni pangu. Yona alipokuwa amehubiri, watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatubu maovu yao. Mfalme akavua mavazi yake ya kifalme, akatangaza kufunga, wakaomboleza, wakalia mpaka mnyama akafunga. Mungu akawa amewasamehe. Yona anakasirika. Yona anakasirika kiasi cha kufa. Anatamani bora afe yeye, yani bora Mungu niue mimi kuliko adui zangu kuona wanasamehewa kwenye makosa yao. Kwa nini wasamehewe? Hawa watu ulitakiwa kuwachoma. Sasa unaanza kuangalia hii injili ya Yona ilikuwa inamaanisha nini? Wewe unafika kule Badala ya kuambia watu watubu, hakusema neno la toba kabisa hata kidogo. Aliwaambia baada ya siku 40 Ninawi utateketezwa, baada ya siku 40 Ninawi utateketezwa. Ndio yaliyokuwa mahubiri ya vitisho ya Yona, hayo mahubiri ya vitisho ya Yona. Sasa wakati Mungu amewasamehe, Yona anasema kwenye sura ya 4 mstari wa 2, akamwomba Bwana akasema, na kuomba ee Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu? Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi. Kumbe ile nchi ya Yona ilikuwa ni nchi ya Waebrania, ni nchi tofauti, na Ninawi ni nchi tofauti. Kwa hiyo ulikuwa ni mgogoro wa kitaifa ama mgogoro wa kikabila. Anasema sivyo nilivyosema nilipokuwa kwenye nchi yangu? Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe wagairi mabaya. Basi sasa, e Bwana, nakuomba uniondolee uhai wangu, maana ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Kumbe adui yake amesamewa, yeye anatamani afe, bora uniue mimi, kwa nini kumsamehe adui yangu? Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi tumekuwa tukiwahukumu watu, tumekuwa tukiwahukumu watu bila kuwasikiliza. Yaani umeletewa maneno ya umbea, unachukulia moja kwa moja, Mtalemwa ni ngoja tu atanikoma. Sitamsemesha na ataniona katika treatments zangu. Nitamtreat unfairly, nitamtreat badly. Yaani nitamtendea vitu ambavyo yeye mwenyewe atajigundua alichokikosa. Kumbe wakati mwingine Mtalemwa anasingiziwa, hajawahi kusema hicho kitu. Wewe umesikiliza umbea umbea kwa wachongezi na umeyabeba hivyo hivyo jinsi alivyo. Unaanza kumtendea mtu vibaya, unaanza kumnunia mtu na kumchukia mtu na kuanza kufanya tofauti na ule undugu na urafiki uliokuwepo. Kwa sababu nini? Unasikiliza rumors kwenye kuhukumu. Mungu asikilizi umbea isipokuwa anahitaji kuthibitisha moyo wa mtu. Anaweza akajua kabisa watu wake wamekosea, lakini anakuja kusikiliza kwanza. Je, huyo mtu ni kweli amekosa hivi? Ni kweli anafanya kwa makusudi hili kosa? Ni kweli amekosea ama ni nini? Je, ana nafasi ya kutengeneza? Je, atakomaa na msimamo wake ule ule au atapata nafasi ya kutengeneza? Utakumbuka Mungu hata alipokwenda kuteketeza Sodoma na Gomora hakufanya haraka kwa sababu amesikia habari za Sodoma na Gomora. Unajua kila mkoa na nchi na kila nyumba na kila kanisa zina malaika wake. Sasa kuna malaika aliyekuwa akikaa juu ya Sodoma, alipeleka habari kwa Mungu, akamwambia Mungu, Sodoma na Gomora wanatakiwa kuteketezwa, uovu wao umekuwa mkubwa sana. Mungu akasikia hiyo habari akasema, hii ripoti nimeipata sawa, Sodoma na Gomora wanaishi maisha ya staili hii, lakini ngoja nishuke mimi mwenyewe pia niende kule niangalie, ni kweli huu uovu unaofika kwangu na taarifa nayoipata ni kweli ndivyo walivyo? Mungu akashuka, na kwanza alipita kwa Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni jirani na Sodoma na Gomora. Akamuuliza, akasema sitamficha Ibrahimu, ngoja nimuulize Ibrahimu. Je, nataka kwenda kuteketeza Sodoma. Je, kuna watu wema kule au ni wote wamekwisha habari? Ibrahimu akawa anaomba, anaombea watu 10, watu 15, watu ngapi. Lakini Mungu unaona hataki kufanya haraka ya kuhukumu kabla hajamsikiliza mtu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alipofika Sodoma akajionea uovu ule, ndipo akachukua hatua ya kupiga kiberiti pale Sodoma. Kwa hiyo hakuwa na haraka ya kuiteketeza Ninawi, fup, kwamba ashushe kiberiti na moto akawape malaika, pelekeni haya mafuta, pelekeni hii gesi, nenda mimine Ninawi mkawateketeza watu. Bila kuwasikiliza, bila kumsikiliza mtu, Mungu afanye hukumu. Kwa hiyo mahubiri ya watu wengi yamekuwa ni mahubiri ya Yona. Watu wengi wanapenda kuhubiri mahubiri ambayo mimi kimsingi naomba niwaambie ukweli, mahubiri hayo huwa ninasema ni mahubiri mfilisi, ni mahubiri mfilisi. Unamwambia mtu, unajua wewe utateketezwa, unajua wewe umebeba laana nyingi sana, unajua wewe utachapwa, Mungu atakupiga kiboko. Mpe alternative way ya kuepuka hiyo shida, ndiyo yatakuwa mahubiri kamili. Mungu anasema usipotubu utakufa, usipotubu utapata hili, usipotubu, yani maana yake anakupa nafasi ya kutubu. Mungu si dikteta. Kwa hiyo tusihubiri mahubiri ya kidikteta. Mungu anasikiliza, Mungu anasikiliza kwanza. Akisha kusikiliza ndipo anapofanya maamuzi. Akizungumza na wewe ukabadilika, anakusamehe kabisa kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yona alikuwa na mahubiri ya ukanda. Akitumwa sehemu fulani anawahi kwenda ili watu wabadilike, lakini akitumwa sehemu fulani anasema hawa ni adui zangu, hawatakiwi kusikia habari njema. Hapana, Mungu hayuko hivyo. Na nikwambie, wakati unapoletewa habari za mtu kwamba amekukosea, amekusema vibaya sehemu fulani, amefanya jambo fulani, ni vizuri kujenga utamaduni wa kuwauliza watu.
Ni vizuri tujenge utamaduni wa kumuuliza mtu, je, huyu mimi nimeambiwa kwamba ulinisema 1 2 3 kule na kule. Je, ni kweli kaka? Ni kweli dada? Ulisema hivi ama ilikuwa ni nini? Kuna shida gani kwani? Kuna shida gani? Akikwambia kwamba sio, wakati mwingine anaweza kwambia jamani, mbona sio mimi? Ni nani huyu aliyesema hivi tumuulize? Alafu tukamuita huyu mtu tukamuuliza, tukamweka katikati. Unakuta anasema, yani unajua mimi sasa hajawahi kuniambia, mimi sasa sikukwambia ili uje umwambie, mimi nilikwambia tu. Nani? Hapana, tuondoe uovu kwa njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu hakuwa na haraka ya kufanya, ya kutekeleza kwenda Sodoma, kwenda kuteketeza Sodoma, kuiteketeza kwamba bila kwenda kurudi yeye mwenyewe kuangalia Sodoma, je, kitu nilichopewa taarifa na huko ndivyo ilivyo? Mungu anajua kwamba malaika pia naye kwenye ripoti zake anaweza akapotoka. Kwa nini? Kwani Lucifer alikuwa ni malaika aliyekuwa anakaa mbele za Bwana, alikuwa na utukufu mwingi. Lakini kuna siku alipotoka. Sasa kama malaika na yeye anaweza akapotoka, kwa nini mimi mchungaji Mtalemwa siwezi kupotoka? Na viongozi wengine wanaweza kukuta ni kiongozi wa dini pia anaweza akapotoka. Kama malaika anaweza kupotoka, Lucifer alipotoka. Kwa hiyo tunajua mtu anaweza akapotoka. Kwa hiyo ni vizuri kukaa na mtu kumuuliza kwanza kosa ni nini. Usiwahi kutangaza ubaya wake kabla hujamuuliza kweli hiki kitu ni kweli. Mwingine ukimuuliza kwamba umemwongea vibaya mchungaji Mtalemwa, ama umeongea vibaya Lucy, umemwongea vibaya Angel. Je, unafahamu hizi taarifa ni zinatokea wapi na ulishuhudia kweli? Anakwambia hata mimi niliambiwa na fulani. Ukimfuata huyo fulani ukamuuliza sema na mimi niliambiwa na bwana fulani. Ukimfuata na huyo bwana fulani, na mimi niliambiwa na bwana fulani. Hakuna ukweli wakati mwingine. Hakuna ukweli wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwahi kukutana na kesi moja sehemu fulani ambapo mtu mmoja aliwahi kugusa mpaka mafuta yangu niliyopakwa ya kuitwa kuwa mchungaji, akanihukumu kwa makosa ambayo aliyatengeneza, wala sio makosa ya kweli. Akatengeneza makosa, akasema mchungaji Mtalemwa ni mwovu, na akautangazia umati na wapakwa mafuta wengine, akawaambia mchungaji Mtalemwa amefanya uovu fulani. Ukiangalia mchungaji Mtalemwa, kuna kosa gani baba? Hakuna kosa. Yaani mimi sio kama najihesabu kuwa sina makosa. Makosa ninayo mengi kama wanadamu wengine. Lakini mtu anaweza akaandaa tu umbea umbea ama rumors rumors. Akazungumza tu akasema fulani nina prove to be wrong. I prove Pastor Eric Mtalemwa to be wrong. But ukiangalia hata kitu ambacho anakizungumza si chenyewe, yani hakipo kabisa. Ni unasema Mungu wangu, Mungu aturehemu. Sasa huyu anayemhukumu Pastor Mtalemwa, ukimwangalia pia na yeye maisha yake, na yeye anahitaji neema ya Mungu, anahitaji rehema za Mungu. Sasa hivi mbingu mnafikiri kuna mbingu mbili? Kuna mbingu hiyo moja. Kuna mbingu hiyo moja. Mungu atuhurumie sana, Mungu aturehemu sana. Kwa hiyo wapendwa, Yona alikuwa na mahubiri ya jazba. Yona alikuwa tayari kumwambia Mungu kuongezea na makosa ya Waninawi hata ambayo hawana, amwambie Mungu huenda. Sasa hebu niambie, tutafakari pamoja. Yona amekimbilia Tarshishi. Amekimbilia Tarshishi. Hajaenda Ninawi kuambia hawa watu kuambia jamani tubuni Mungu asije akawateketeza. Anakimbilia Tarshishi, anatamani Mungu zifike siku 40 Mungu ateketeze. Kumbe Mungu wakati zile siku ambazo Yona alikuwa kwenye tumbo la samaki na wakati anapoteza muda, Mungu akaziprolong, akaziongeza kwenye siku 40. Yona alikuwa anataka ile duration of time, yani ule muda waliopewa siku 40 za kutubu uishe tu, yuko anajizungusha zungusha, anajizungusha zungusha ili wateketezwe ndani ya siku 40. Kwa hiyo Yona alikuwa anataka akae anakatakata makona huko Tarshishi, anazunguka visiwani ili zifike siku 40 kabla Ninawi hawajatubu. Mungu naye alipompeleka tena mara ya pili kwa nginja nginja, yani niseme sasa Kiswahili fulani ambacho kimepitwa na wakati, alimpeleka nginja nginja, kibabe kibabe, alimpeleka kingangari ngangari, ngunguli ngunguli, yani akaongeza zile siku za Yona alizokuwa anapoteza, Mungu akaziprolong, akaziongezea pale kwamba sio 40 tena zitakuwa 50, kwa sababu zile siku alizokuwa anajizungusha zungusha wale watu walikuwa hawajasikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu niambie, Yona angepeleka taarifa gani mbele za Mungu kama sio za uongo? Kama Mungu angesema 40 hii hapa imeisha na ninataka kuteketeza sasa, Mungu Yona njoo tukae kikao. Hao watu vipi? Umewahubiri? Akamwomba taarifa, umewahubiri hao watu? Yona angesemaje? Angemwambia, kama Mungu angejifanya kama alikuwa aone kitu ambacho Yona alikuwa anafanya kwenye kujizungusha zungusha, anataka kukwepesha haki ya Waninawi wasisikilize, anawanyima haki ya kusikilizwa ili wahukumiwe bila kusikilizwa.
Yaani unajua kuna watu wengine ambao wanatamani uhukumiwe bila kusikilizwa, yaani wakuhukumu bila kusikiliza. Na ndicho ambacho kimewakuta hata watumishi wengi mara kwa mara. Mtu anaweza akasimama hapa akasema mchungaji fulani ametembea na fulani, mchungaji fulani amebaka. Asimpe hata nafasi ya kwenda kumuuliza kweli mchungaji, kuna tatizo kama hili. Yaani ni habari za umbea umbea, wanaandika habari za, yani magazeti ya udaku, wanatamani kuwa na udaku kwa watumishi wa Mungu. Na mimi nikwambia udaku huo, kama wewe ni mtumishi wa Mungu hautakupata. Utampata yule adui. Ule udaku anaotamani kukuandikia kwamba umefanya mabaya, utampata yeye. Haya, Mungu anataka taarifa ya Yona. Je, hawa watu umewahubiri? Anamwambia ndiyo. Ulisemaje? Niliwaambia mtateketea. Walitubu hawakutubu? Hawakutubu. Yona alikuwa tayari kutoa hata taarifa za uongo. Na ni mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu Yona, nabii kabisa, mpakwa mafuta, lakini yuko tayari kusema uongo juu ya watu wa Ninawi. Niliwahubiri ndiyo. Mungu akamwambia kweli eh. Kwa hiyo tuwateketeze. Ndiyo Mungu, nashangaa hata sasa hivi hujawateketeza. Nashangaa hata sasa hivi natakiwa uwateketeze kabisa tena kama umeishiwa gesi, nina mtungi wa gesi hapo nyumbani. Ninataka nikusaidie Mungu uwateketeze haraka. Mungu anamwambia Yona, Yona, I warn you. Ninakuonya Yona. Usifikiri mimi ni Mungu naye hukumu kwa kusikiliza umbea umbea tu. Hapana. Mimi ni Mungu naye wasikiliza watu kwanza. Nikusikilize ujieleze vizuri, baada ya hapo nitafanya ninachoweza kufanya kwa maamuzi kulingana na jinsi ulivyosikiliza habari ya kujieleza. Kwa hiyo Mungu alikuwa hukumu watu wa Ninawi bila barua ya onyo kwanza. Aliwapiga onyo, akawaonya. Barua ya onyo. Sasa mwenye barua ya onyo haipeleki kwa mtuhumiwa, anaichanachana kwa sababu ya visa vyake, ili mtu yule asibadilike, afukuzwe au aondoshwe au ateketezwe, aangamizwe. Mungu anamuona yule aliyechanachana barua ya onyo. Anakwambia wewe umechanachana barua ya onyo. Ninaona. Sasa kwa sababu hiyo, huyo mtu tena ninaamua kumsamehe bure kwa sababu wewe umemsingizia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umemsingizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mahubiri ya Yona ni mahubiri ya kimbea. Alikuwa anataka amdanganye Mungu kwamba nimeshaenda Ninawi tayari, kwa hiyo unaweza ukaendelea na uteketezaji wa nchi ya Ninawi. Kumbe Mungu hana hizo habari. Mungu anamwambia nenda kabisa, nione unaenda unahubiri. Sitaki kupokea taarifa ya umbea, kuwasingizia watu, kumbe hujawahi hata kuzungumza nao, unawahukumu tu kwamba ni wabaya. Mimi kuna ndugu yangu mmoja niliwahi kuambiwa huyu ndugu yetu ni mbaya sana, ukienda kwake huwezi ukapata hata kikombe cha chai. Lakini baada ya kuja kukaa naye nikamwangalia nikakuta kumbe ni ndugu mzuri sana. Watu walimchukia kwa sababu ya jaziba zao. Kumbe ni ndugu mzuri ambaye tunashirikiana mpaka leo, hata kwenye swala la maisha ya kwenye nani, wakati nataka kufunga ndoa yangu alisimama, ni mtu mkubwa sana, ndugu yangu mmoja ambaye ni mtu wa faida sana. Lakini wakati napewa habari zake ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Mimi nilichukua nafasi ya kwenda kumwangalia na kujua kwamba ubaya ninaosikia wanamsema ni kweli ndivyo alivyo au sivyo. Lakini baadaye ya kuja kukaa naye kujua, nikajua kabisa kwamba hawa watu walitengeneza mambo haya kwa sababu ya sababu zao wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninahitaji mtu wa Mungu siku ya leo tugundue Mungu sio mbea, hana hukumu za kimbea mbea. Ha? Kuna wengine wanaibuaga tu. Unajua rais wetu ni mtoto wa mzee fulani, ndio maana yuko sehemu fulani. Unajua fulani anafanya kazi fulani kwa sababu huyu na yule ni kabila moja. Unajua fulani amepewa kitengo fulani kwa sababu ni mpenzi wake. Unajua fulani amepewa sehemu fulani kwa sababu walikuwa na madili yao ya kimya kimya, walikuwa wanapiga dili fulani, ndio maana unaona wamekumbukana. Kuna vitu vingi tunavisikiliza kwa sababu ya umbea wa watu. Kwa nini tuchukulie umbea? Mungu sio umbea jamani. Ni vizuri uende umuulize fulani, ninaambiwa kitu fulani, hivi ni kweli ama si kweli? Na wewe unayeulizwa usikasirike. Huyo mtu anayekuuliza kwamba nimesikia kitu fulani, je, ni kweli au si kweli? Huyo mtu anatafuta kujua na anatafuta kutunza heshima yako. Sio kwamba anatafuta labda kukudhalilisha ama kukudharau. No, no, no. Mjibu tu, mwambie hichi kitu naona si kweli kwa kweli. Kama ni si kweli mwambie si kweli. Kama ni kweli mwambie kweli ni kweli na ninaomba Mungu anisaidie kwa sababu kwa kweli sitaki kuishi maisha kama haya nayo yaishi. Ninaitwa Pastor Eric Mtalemwa, mhubiri wa neno la Mungu. Bwana Yesu Kristo alisema kwamba mkifukuzwa katika mji huu kimbilieni mji mwingine. Hakika hamtaimaliza miji ya Yerusalemu hata ajapo mwana wa Adamu. Hata ajapo mwana wa Adamu. Kwa hiyo kama unahitaji huduma yoyote popote ulipo ulimwenguni, mawasiliano yangu ni 0766013159. Usisahau kuanza na alama ya kujumlisha 255 kwa kodi namba ya nchi yangu, lakini pia namba nyingine 0621570730. Ninakupenda. Bwana Yesu Kristo akubariki sana. Ufanyapo hukumu zako, fanya utafiti kama kweli unachoambiwa ni kweli ama si cha kweli. Mungu atasimama kuwa hakimu mkuu, naye atazileta hukumu zote hukumuni, iwe hukumu ya mwisho, kwa sababu our Lord is the last say of everything. Kwa Mungu ni msemaji wa mwisho na ni the last judge in everything, ndio atakayekuwa hakimu wa kuzifanyia hukumu zote zilizowahi kupita huku duniani, naye atamlipa kila mtu sawasawa na matendo ya mikono ya.